Jambo tena wandugu, na wasalimu sana katika jina la Yesu. Ni Merci Rudasunikwa, bado mko na yeye. Ningetaka tuongee neno la Mungu kidogo ambayo Mungu ameniweka kwa moyo wangu asubuhi ya leo. Ni neno ambayo inaitwa kuvumilia, kwa sababu watu wengi wamepita mashida tabu sana, lakini hawajaweza kufikia kiwango ya uvumilivu ambaye inaweza wafariji kufika mahala ambapo watasema sisi tumesamehea na mioyo yetu imekuwa meupe kabisa, haifai tena turudi kufanya revenge ama tuweze kulipiza kizazi. Sababu watu ambaye wana roho ya kuvumilia ni wale watu ambayo Mungu anawainua, na baada ya kuwainua wanakuwa watu ambao ni wa maana ndani ya maisha yao, kwa sababu bila kuvumilia huwezi ona mbegu ama tunda la Roho Mtakatifu ndani zako, kwa sababu tunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni ya kuvumilia huleta mambo yoyote, kwa sababu pasipo upendo hakuna kuvumilia. Kwa sababu sasa upendo ndio chanzo cha tunda zote za Roho Mtakatifu. Mtu ambaye havumilii, kwa hivyo hana upendo ndani yake. Kusema ya kwamba upendo huleta mambo mingi maishani mwetu. Kwa hivyo tunapovumilia sisi tunaweza kutimiza mapenzi ama ile amri ya upendo ambayo tulipewa na Mungu, kwa sababu Biblia ilisema ya kwamba kusoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura 13 kuanzia hapo inasema ya kwamba na hata kama naweza nena lugha ambazo ni za wanadamu hadi za wamalaika na bado sina upendo, hiyo mambo ni bure kabisa, kwa sababu pasipo upendo huwezi fanya mambo yoyote, kwa sababu upendo huvumilia, upendo huhusudu, upendo haulipisi mambo yake, upendo hautamani ya mambo ambayo siyo yako. Kwa hivyo ukiwa na upendo, Mungu anakuimarisha, Mungu anakupea kibali na anakupea neema ya kuweza kushinda yale majaribu. Kwa hivyo ndugu wapenzi, ningetaka niwaambie ya kwamba mkiwa na upendo mtaweza kuvumilia, na kuvumilia ni tunda la Roho Mtakatifu ambalo linaletwa na tunda ambalo tunaliita ni upendo. Kisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema ya kwamba tunda za Roho Mtakatifu ni hizi. Inaanza na tunda ambayo inaitwa ni tunda la upendo. Kwa hivyo zingine zinakuja zikiwa zinakuja nyuma ya upendo, kwa sababu upendo huleta hayo mambo yote. Kwa hivyo tukivumiliana kama wandugu, kama sisi ambayo tunaambatana kwa safari ya kwenda mbinguni, tutaweza kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike, na tena tutafika ambapo Mungu anatujalia kufika. Bwana awabariki na Mungu awatende mema. Tunapoongea maneno mingi sana, tuweze kujua ya kwamba tuweke mpaka ya kwamba maneno mengi anaweza kufanya sisi tuzini ama tuingie kwa mambo ambayo siyo ya upendo ama maneno ambayo siyo ya kiungu. Mungu awabariki na aweze kuwatenda mema. Nawapenda sana na ninawaombea Mungu awabariki sana.